Depression, wewe umeshatandikwa. Unajua during this time yenye mmepigana ama you've experienced any form of violence.
Yeah.
Hiyo time like hautaki kuassociate na watu. Hiyo time una detach from everyone else. You want to stay alone. You have a lot of thoughts in your mind. You have a lot of like pain in your heart. Na inaweza kulead to do a lot of things. Most na one of them being suicide na self harm.
Yeah.
That is something that happens because of gender based violence. Post traumatic stress disorder. Kuna a child who has grown up in a home where mzazi anatandika tu mama kila time, anatoka anakuja anatandika,
Kila siku anapiga mama.
Yeah.
anatoka anakuja anatandika. Huyu mtoto amegrow up in a very violent home.
Na mtoto anawatch tu, amegrow akiwatch.
Yeah.
So yeye kukuja kuona yeye kuadapt kwa hiyo ni kama kitu inamshtua. Ile time yenye hadi yeye tuseme for example ameoleka, yeye anajua tu bwana akikuja ni kukutandika tu, yani
Anafaa kuchapa ni kawaida, ama kama ni boy anajua bibi anafaa chapwe nda.
anafaa kuchapwa tu hivyo hivyo hivyo. Post traumatic disorder pia kitu ingine inaweza lead to a lot of like anxiety kwa sababu kila time you're worried na uko on guard kila time. Na pia people who are victims of like rape ama defilement, pia that's a form of gender based violence. Na hii ni ile time inaletanga a lot of like psychological problems to a point yenye kuna some victims who don't even, for example, want to see the other gender, kama alikuwa defiled by a man.
Yeah.